Sadakta, Waswahili wanasema chako ni chako, ingawaje unga wa manjano, kilicho chako kikumbatie. Lakini katika masuala mbalimbali kama elimu hapa Kenya, imebainika kwamba Wakenya haswa wazazi huwa na msukumo wa kuwapeleka watoto wao ughaibuni, ng'ambo, nje, sema bara Uropa na hata Marekani, ili kuweza kujifunza mawili matatu ambayo wanadhani kwamba hapa Kenya hayapo. Vile vile Wakenya wa matabaka ya chini wamekuwa wakilia na kulalamika kwamba viongozi serikalini, mawaziri, marais, manaibu rais na wengineo huwatoa watoto wao kuwasomesha nje ya nchi, kwa maana nje elimu ni bora kuliko hapa Kenya. Na ndio maana leo kwenye NTV Sasa, kama ilivyo ada, jukwaa lako kila Alhamisi, tulibwaga hili kikangoni, tuliangalie ni kwa nini Wakenya hutamani sana kusoma nje ya nchi. Ni teknolojia hakuna hapa Kenya, ni elimu ni duni na viwango ama namna gani? Lakini zaidi pia ni mfumo wa kutafuta nafasi hizi za kusomea nje. Kuna mitandao, usalama mitandaoni na maajenti wanaofanya shughuli hiyo uko namna gani? Karibu kwenye NTV Sasa. Mimi naitwa Lofty Matambo. Katika muda usio mrefu nitakuwa na kujuza jopo langu na wageni wangu kulibabadua swala zima hili ambalo linaumisha vichwa wazazi wengi na hata wanaotaka kusoma haswa elimu ya juu ya vyuo na vyuo vikuu. Lakini kwanza kabisa tuangalie siku ya leo ni yapi ambayo yanagonga vichwa vya habari kwenye yaliyomo. Naam, moja kwa moja mtazamaji, ni kwamba uchunguzi wa maiti Shakahola unarejelewa, ni awamu ya pili, uliahirishwa kutoka Jumatatu hadi leo, na ninavyozungumza ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ametua katika anga tua ya Malindi kuelekea Shakahola kuzindua awamu hii ya pili. Kufikia jana idadi ya watu waliofariki walikuwa 240. Tukiachana hili mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto ahudhuria mahafala wa ulinzi. Kumbuka hiki ni chuo cha walinzi katika eneo la Karen, ambapo waliojifunza masomo na mafunzo mbalimbali leo watakuwa wanafuzu, si makurutu, lakini wameongeza ujuzi katika rubaa za ulinzi. Tukisonga mbele, mbali na hili ni kwamba msasa wa mawaziri unaendelea bungeni, na hii leo ni zamu ya waziri wa maji Bi Alice Wahome. Atakuwa anaulizwa maswali mawili matatu na wabunge iwapo kuna fedha za kutosha, haswa swala la mabwawa kujengwa katika kaunti mbalimbali kame, na vile vile kukusanya maji kipindi cha mvua ili kiangazi kikija tuwe tayari. Atayajibu kwa kina na kwa marefu na mapana. Tukitoka hapa ni kwamba leo mtazamaji, tarehe 25 Mei kila mwaka ni siku ya mtoto aliyepotea duniani. Anakumbukwa kapotea vipi, katika mazingira yapi, na usalama wa mtoto huyu. Shughuli hii itakuwa inafanyika katika eneo la Ngong, na tunatarajia kwamba waziri wa leba na masuala ya jamii Bi Florence Bore atakuwa mgeni mwalikwa kutoa hotuba hii. Tutakuletea katika mfumuko wa taarifa zetu za baadaye. Na mwisho kabisa leo mtazamaji, nilivyokujuzeni, Alhamisi ni siku ya jukwaa lako, elimu nchini ama ughaibuni, kazi kwako, tuambie. Hebu angalia hili swali mtandaoni tulilokuuliza. Je, unadhani ni kwa nini mtazamaji, wazazi wengi nchini huwa na msukumo na kutamani watoto wao wasomee ughaibuni? Zungumza nasi. Je, unadhani ni kwa nini wazazi wengi humu nchini huwa na msukumo wa kuwapeleka watoto wao wasome nje ya nchi? At Lofty Matambo, at NTV Kenya, tumia alama ya reli ya NTV Sasa. Jumbe zako tutakuwa tunaziangazia kwenye kipindi. Na mtazamaji, ili kuweka misingi ya kipindi nimekujuzeni kwamba niko na wageni wangu. Tuko na Dennis Kitu ambaye ni afisa wa usajili katika shirika la UNICEF, atakuwa anasema nasi muda si mrefu, yuko studioni. Vile vile tuko na Daniel Kariuki ambaye ni mkuu wa shule ya Merisho kule Kajiado, shule ya kitaifa na kimataifa, atakuwa anasema mengi kuhusiana na viwango. Na vile vile Obar Mark ambaye ni mtaalam wa mitandao atakuwa anajiunga nasi kwa njia ya Zoom ya mtandao. Lakini kwanza kabisa tuweke misingi ya mdahalo wetu kwa kwenda kwake Gabriel Kudaka, mwanahabari wetu yuko kule Eldoret, atakuwa anazungumza na wananchi kuhusiana na swali ambalo nimekuuliza mtandaoni. Eldoret wanasemaje bwana Kudaka?
Na asante sana Lofty, na jinsi kusema kwamba wanafunzi wengi hapo kwenda mataifa ya ughaibuni ili kuweza kupata masomo kule. Na katika jumba letu la hapa la Daima Towers mjini Eldoret kuna zaidi ya mawakala 10 ambao hufanya kazi ya kupeleka wanafunzi kule ng'ambo ili waweze kupata masomo. Na mwaka uliopita wanafunzi 202 walielekea upande wa kule Ufinisi ama Finland ili kuweza kusoma.
Baada ya mkataba wa maelewano kati ya kaunti ya Uasin Gishu na vyuo vikuu vitatu kule katika nchi ya Ufinisi. Na kwa sasa mmoja wao pia alikuja akaja akaga baadaye mwezi wa 3 mwaka huu, anaitwa Rogers Kipruto. Kwa kile ambacho tunasema kwamba walikuwa wanateseka kule katika nchi ya Finland, ndiposa akaja akajitoa uhai na mwili wake utaingia kesho asubuhi hapa Eldoret kwa mazishi. Na ninaye mmoja wa mawakala hapa ambao fanya kazi hiyo, wacha tumsikize. Je, unaitwaje ndugu, na labda kwa siku hivi ama kwa mwezi ama kwa wiki unapata wanafunzi kama ngapi ambao wanakwenda kule nje kusoma?
Mimi naitwa Michael, nafanya kazi na Hoscon Education as a senior student counselor. Hapa Eldoret tunaweza pata wanafunzi karibu 30 hadi 40 kila mwezi wanaotaka kwenda kusoma huko ughaibuni.
Wanapendelea mataifa gani?
Wengi wanapendelea kwenda Australia na nchi kama Canada na UK, na pia wale ambao hawataki kwenda huku North America wanaenda Europe, mostly Germany, Spain, Poland na Finland.
Mbona wanakwenda nje? Wanasemaje wao wenyewe?
Wale wanaotaka kwenda nje wanaona advantages mingi kama having kupata hiyo overseas experience, na pili ni kupata international education na experience. Hiyo itawasaidia ku advance their career path, na ya tatu ni financial advantage which they will get wakipata opportunities huko abroad.
Najua usalama wao mnafanyaje ndiposa wasije wakajipata kwa shida kama zile za wale ambao walikwenda kule Ufinisi kule, kwa mfano Rogers ambaye aliaga.
Kinachofanyika katika study abroad ni mwanafunzi anapotoka Kenya huwa amepewa insurance, na pia shule inachukua hiyo nafasi ya kuhakikisha wanafunzi wote wako salama, na pia baada ya hiyo serikali ya nchi hiyo ndio itahakikisha kuwa usalama wao imekuwa maintained.
Asante sana. Na pia Lofty hapa, na pia baadhi ya wanafunzi ambao sasa hivi wameenda kule kwa mawakala, wanataka kwenda kule katika nchi za ughaibuni ili waweze kusoma. Je, ndugu unaitwaje? Unataka kwenda kusoma nchi gani?
Kwa majina naitwa Jan Cheruiyot, nataka kusomea Australia.
Mbona usomee hapa nchini Kenya? Je, masomo hapa labda hayana nasemaje, hayana value?
Hapana, ni lazima ucompare nini system ya education kati ya Kenya na Australia. Saa alafu bado kuna ile job opportunities ziko mingi huko, alafu unaona huku saa watu wameinvest, watu wako huko wameinvest sana huko.
Asante. Dada, je, unaitwaje? Kwa ufupi tu.
Kwa majina ni Chelsea Rono, na nataka kwenda kusomea Australia. So the reason ya kwenda kusomea Australia ni kwa sababu kuna better workspace. Alafu ukiangalia wenye walienda Australia na wakarudi huku utapata wako na a lot of, wako more developed. Utaona wame grow big centers na yani wakirudi huku wana develop Kenya. So huko ni mzuri kwa sababu pia juu ya workspace sana sana.
Na pia labda ama wanapata ajira kwa haraka ukilinganisha labda wale hapa nchini Kenya.
Naam, kuna ajira haraka juu uki communicate na wenye wako huko utapata kwa muda mchache ambao waliingia huko unapata walipata kuajiriwa haraka na wako sawa.
Na je, upande wa gharama, labda gharama ya kulipia yale masomo inakuwa namna gani?
Huko inakaa a bit cheaper kwa sababu ukisikia currency ya huku na ya huko inakaa tofauti, so huko kwao inakaa rahisi kidogo.
Asante. Je, mzazi,
Okay. Kwa majina mimi naitwa 64, natoka maeneo ya Kesses. Mimi ni mzazi. So nataka niseme kwamba kwa mambo hii ya Australia, sisi kama wazazi tunapata changamoto sana kupeleka watoto pale kwa sababu ya pesa. Tunataka tuseme kwamba kama kungekuwa na njia mbadala ambaye government, serikali ingeweza kusaidia mzazi kama sisi, alafu tupeleke watoto waende pale Australia wasome, kwa sababu tunaangalia wale watu ambaye walianzia kwenda Australia mapema, na saizi tunajaribu kuangalia tofauti wale watu ambao walienda Australia, wanafunzi walienda kusoma, tukijaribu kucompare na wale ambao wanasomea Kenya, wale wameleta utofauti nyumbani. So sisi kama wazazi tunapitia changamoto sana. Kwa sababu gani? Hatuna hela.
ngoja kwanza, utofauti wa aina gani? Utofauti wa aina gani?
Okay, tofauti ambayo tunapitia ni zile mambo ya transport.
Umesema wale wa kule Australia wameleta utofauti hapa nchini. Utofauti gani hapa nchini akirejea hapa nchini?
Okay, very good. Wale ambao wameenda Australia, vile tofauti ambayo wameleta hapa, wale wakikuja wanakuja na hela, wanaweza wakasaidia wazazi, pia wanakuja na masomo. So kuna lifestyle ambayo wamechukua huko Hiyo lifestyle ambayo ni ya wazungu. So tunafurahia sana, lakini ni ile tuko chini. So tuombe tu serikali itusaidie, alafu like MP wa eneo hili Bwana Waziri Ruto, tunajaribu kuangalia kwa mambo ya harambee, huwa akiatenda harambee kwa mfano anatuletea shilingi 3,000 ama 2,000 tukikombea na mjumbe ambaye alikuwa anaitwa Mheshimiwa Mishra. So tunaona kwamba thank you.
Asante rafiki yangu. Wa mwisho tu ndugu, unataka kwenda kusomea nchi gani na mbona?
Kwa majina naitwa Kelvin Kipruto. Ningependa kusomea nchi ya Australia. The reason behind that is because in Kenya, ukifuatilia watu wengi wanasoma Kenya, kupata job opportunities inakuwa ngumu. Then you should, I think, as you should know how to compare between the system of education in different countries, not even in Australia and Kenya only, but you just need to move to different countries and compare the levels of education.
Asante sana ndugu yangu basi. Asante sana. Alafu tunasema kwamba wale ambao wanasema kule katika mataifa ya kule ughaibuni wanapata ajira kwa urahisi ukilinganisha na wale ambao wanasema hapa nchini Kenya. Kwako Lofty.
Naam, asante sana Kudaka na wakazi wa Eldoret ambao hata wageni wangu walikuwa wanacheka hapa, ni kama kule Eldoret ugaibuni yao ni Australia peke yake. Kila mtu anasema anakwenda Australia, Australia, na sababu nyingi ambazo zimejitokeza hata kwenye mtandao. Namuona The Critic anasema kule nje pesa ni nyingi, alafu It's Titus Journalist anasema nchi nyingi za bara Europa wanafunzi wanaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini hapa Kenya unashika kitu kimoja ndio hicho mpaka mwisho. Alafu Isaac Blessed anasema jameni, kubadili mfumo wa elimu ndo dawa, wacha waende nje kusoma. Naam, karibuni tena, labda kwa ajili ya faida ya watazamaji wetu, karibu sana Bwana Dennis Kituu. Dennis Kituu ni afisa wa usajili pale UNICEF na David Kariuki ni mkuu wa shule ya Merishaw katika kaunti ya Kajiado. Karibuni sana jameni. Na swali moja ambalo limejitokeza pale Bwana Dennis, nikianza nawe, ilikuwa ni kuhusiana na gharama. Wamesema tunataka kwenda Australia kwa sababu gharama ni ya chini kule, lakini kabla kuja kwako naambua pia Bwana Mark ameingia kwenye mtandao. Mark Obar ni mtaalamu wa mitandao na atakuwa anatujuza usalama mitandaoni, unapotafuta nafasi hizi unafaa kuangalia nini. Karibu sana Bwana Mark kwa kujiunga nasi, twashukuru sana. Naam, Dennis, swali kwako ilikuwa ni je, ni kweli kwamba gharama ni nafuu pale ugaibuni?
Ningesema kwamba gharama si nafuu pale ughaibuni. Nadhani kile ambacho msikilizaji alikuwa anasema ni kwamba hata kama unalipa zile hela, kwa sababu zitakuwa nyingi, kuna zile opportunities mingi sana za kupata kazi ambazo unaweza kuzitumia katika ile upkeep yako.
Aha.
Kwa hivyo nadhani vile alikuwa anamaanisha ni kwamba ndio inaweza kuwa kidogo iko na gharama iko juu, lakini zile returns on investment ziko juu ukienda kule nje za ng'ambo.
Aha. Aha. Kwa hivyo pale mshiko ni kwamba unasoma, unapata ajira, unalipwa vizuri kuliko ukiwa hapa nchini Kenya.
Naam. Naam. Naam, na ukiangalia tuseme kwa mfano kama country kama Australia ama Canada, utapata katika mwaka wako wa mwisho kuna kitu inaitwa co-op program ambayo yes, unaenda kwa internship, kufanya internship kule nje, na ile internship inakupea marks za shule za coursework. Kwa hivyo unalipwa kwa internship yako na bado zile alama ambazo umepata kutoka kwa ile internship bado zinaenda katika transcript yako.
Hapa Kenya hayo hayapo.
Hayapo.
Aha.
Utapata kwamba shule mingi zinakuambia ujitafutie ile internship na whether unalipwa, yeah, naam.
Na hutalipwa kitu. Kama bado uko shuleni na uko katika mafunzo katika kampuni fulani, utamumunya mdomo mchana kutwa, huna hata pesa za chamcha.
Naam. Basi. Kweli.
Haya, tutakuja kuangalia hizo changamoto, lakini kwanza nafikiri labda watu watambue UNISERV inafanya nini kabla kujua pia Merishaw iko na nini cha kulinganishwa na kimataifa. UNISERV mnashughulikia nini?
Okay, UNISERV Education ni kampuni ambayo imekuwa for the last 20 years. Jukumu letu kubwa sana ni kusaidia wanafunzi ambao wangekuwa na wanatamani kwenda shule za ng'ambo kutoka UK, US, Canada, Australia, Europe, Turkey, Malaysia, Cyprus, countries zote. Kwa hivyo tunasaidia wanafunzi kutoka ile process ya kwanza ya careers counseling. Hiyo ni kuweza kuonyesha mwanafunzi kama vile msikilizaji mmoja amesema, utapata kosi ziko Kenya, kuna mingi ambazo ziko nje ambazo hatuna hapa nyumbani. Kwa hivyo tunaweza kusaidia mwanafunzi kujua kozi gani zingine anafanya.
Naam.
Pia tutamsaidia ile application process na tutamsaidia na mambo ya visa.
Aha.
Naam.
Kila kwa hivyo hiyo ndio shughuli yenu kwa miaka 20 mmefanya hivyo.
Yes.
Naam, Bwana David, Merishaw shule hii kwa aina gani kiwango cha kwamba kabla tuingie hewani umesema wanaenda kupoteza muda ng'ambo, yaliyo ng'ambo yako hapa nchini Kenya, kwa mfano kama shule yako ya Merishaw ikoje shule hii ambacho watu si lazima wakitafute ng'ambo, kiko hapa nchini Kenya?
Asante sana Rofti. Shule yangu kama umesikia umesema ni inaitwa Merishaw.
Merishaw is a new kid in the block. Ni shule mpya. Tumeanza tu mwaka jana na lakini shule ni ya kitaifa,
Kitaifa ama kimataifa?
kimataifa.
Ehe.
Kwa hapo ndipo.
International yani. Ehe.
Kwa sababu hata ukiangalia mjengo wake na muundo wake utakuonyesha kwamba kweli ni mambo ya tunafikiria mambo ya kitaifa. Kwa sababu pale tunaita home of the boy child. Kwa sababu tumeangalia, tukapima, tukaona kwamba vijana wameachiliwa mbali kidogo. Tumelenga mambo ya msichana, pengine tukakaa kama tunaachilia vijana.
Aha.
Na kwa hivyo tungetaka sasa kuproduce, kutoa mwanaume ambaye analenga mambo ya kitaifa, ya kimataifa, sio kitaifa, sio kitaifa.
Naam.
Tunataka tuangalie huko nje, and what we are calling global leader. Na kwa hivyo shule yetu NAM iko na ni 844, tunafanya mambo ya 844, lakini sisi sana sana tunalenga watoto wetu wakimaliza tuwaweze kupata pengine nafasi na huko nje na pali pengine namna hiyo, kwa sababu ya ile level exposure ile tunawapatia level ya kwenda pande hiyo.
Naam. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho labda pengine unaona mfumo wa Kenya kwa miaka mingi sana na shule za Kenya zimekuwa zinakosa ambacho labda shule chipukizi zinazojiinukia zinafaa kuwa nayo, kwa mfano kama shule yenu na zinginezo, ili Mkenya asidanganyike kwenda ng'ambo na yote yako hapa nchini Kenya?
Mimi nimekuwa na ile experience, Bwana Lofty. Nimefanya kazi katika shule za public na sasa niko kwa shule ya private, na nimebahatika kuwa wakati mmoja kuwa mwalimu mkuu wa shule ya Alliance miaka 9. Na kwa hivyo nimekuwa na nafasi ya kwenda mpaka huko nje, nimepeleka watoto nje, nimefundisha watoto ambao wameenda kusomea huko nje na wale wengine ambao wamesomea hapa. Kuna mambo mingi kama vile facilities, muundo msingi, hiyo sio infrastructure. Ukiangalia katika shule zetu zile nyingi zinakosa hizo infrastructure. Unapata pale kwa kulala, kwa pale pa kulala na vile shule imeundwa na yale ambao watu una interact na wao, unaona ni tofauti. Na ukienda nje huko una nafasi pia ya the level of interaction ya vijana inakuwa juu kuliko hapa katika nchi yetu.
Yeah.
Kwa hivyo kama watoto wetu watakuwa exposed kwa hiyo mambo kama hayo, watafit, watakuwa ambao ni wa kufaa katika kitaifa, tukiwa nafasi kama hizo. Yeah.
Aha. Kabla kwenda kwake Mark, Dennis alivyozungumza, maanake wewe umesema kwamba kuna vitu Kenya havipo, kule nje vipo, lakini Bwana David anasema Kenya vitu vipo, tofauti iko wapi?
Naam. Naam. Tofauti ya kwanza ni nitasema courses. Hiyo ndio jambo la kwanza ambalo limekuwa na shida sana katika nchi yetu. Utapata kule nje mwanafunzi anaweza fanya, kuna vitu tunaita majors na minors. Hiyo ni kama kufanya courses kama tatu ndani ya moja. Ambapo hapa utapata kweli haziko. Utapata kama ni electrical engineering, ni electrical engineering. Lakini ukienda kule ng'ambo utapata kuna hata telecommunications engineering plus electronics engineering. Hiyo ni tofauti ya kwanza.
Naam.
Tofauti ya pili, kama alivyosema, ni kweli shule za kisasa ziko na infrastructure mpya ambayo ina take care of the current needs za wale wanafunzi ambao wako shule. Shule za kitambo, kama alivyosema, tunaongelea shule kama tuseme Alliance, tunaongelea shule kama Maranda. Shule nzuri sana, shule ziko juu sana. Lakini unapata zile facilities ni zile za kutoka ukoloni.
Aha.
Sio facilities za sasa hivi. Kwa hivyo unapata yule mwanafunzi ambaye anakimbia kule nje, anakimbia kwenda kuangalia zile facilities ziko pale. Ili kuna mmoja ambaye atarudi Kenya ili kuweza kutupandisha mpaka pale tuko na zile facilities.
Naam.
Kuna mwingine atasema kwamba huku ndiko kuna zile opportunities, wacha nisome huku nimalizie kule, alafu niajiriwe kule kwa sababu huku sitazipata. Kwa hivyo hizo ndizo zile tofauti mbili sana kubwa katika masomo ya nje na masomo ya Kenya.
Aha. Naam. Na Mama David, nafahamu kwamba ukienda ng'ambo, kwa mfano shule yenu nianza katika junior secondary JSS kupanda juu. Ukienda ng'ambo katika kiwango hicho, mtoto anaweza kuwa anajua kuendesha ndege, anajua kutengeneza kompyuta, kufanya kitu kinaitwa coding, kuweza kutoa hizi app ambazo tunatumia. Je, katika shule yenu na shule za kiwango chenu Kenya zina vitu kama hivyo?
Kwa hakika hiyo ndio mambo ambayo tunasema inakosa katika shule nyingi, lakini ukikuja kama shule ya Merishaw, hapo ndipo hizo ndizo tunataka kuangazia.
Naam.
Ukiangalia mpaka vijana wetu wa grade 7 wameanza hiyo maneno ya coding. Tunawaonyesha, tunawapatia nafasi Kama ni mambo ya aviation, tunawapatia hiyo exposure.
Kuna ndege, mko na ndege?
Naam, tuko nayo huko Merisho. Tumeanza hivyo.
Kwa hivyo mtoto akitoka
Hata Dennis ameona amekuja huko, amewahi kuiona. Kwa hivyo amewahi kuja.
Oh, Dennis ni kama ananyemelea nyemelea hizi. Kwa hivyo
Amewahi kuja huko ameiona. Kwa hivyo
amekuja kuangalia wa kumhamisha kumpeleka ng'ambo.
kama ni mambo ya teknolojia ndio tunaangazia mambo haina hiyo, na pia mambo ya kisayansi. Kuna kuja laboratory zetu ni za kisasa, kwa sababu tungetaka kuexpose vijana katika hizo levels.
Naam. Niulize kwa sababu nimevutiwa sana na hili swala la urubani. Hivi mtoto ambaye anaingia pale katika sekondari junior, akimaliza mwaka mmoja akiingia kidato cha kwanza malize, atatoka kama rubani ama mnashirikiana vipi kuhakikisha kwamba si kumdanganya tu kumuonyesha libehewa la ndege, anatoka na ujuzi kweli?
Ndio. Hapana, hapana, hawezi kuwa rubani kwa mara hiyo. Lakini kijana atakuwa sasa na ile muundo msingi, atakuwa na ile basic, Na hiyo ndio unajenga.
Naam.
Kwa sababu katika junior secondary hawana hasa, hakuna hiyo mambo ya aviation mpaka ufike senior secondary.
Aha.
Ukipata ile path, ukifika ile path inaitwa the path, one of the path, ukiingia kwa STEM ndio unaingia mambo hayo inahusu ndege sasa.
Aha.
Hapo sasa ndio utapata mambo ya aviation, ndio unaingia.
Ndio naingia undani wa ndege sasa. Kwa hivyo pale
Lakini ukiwa hapa junior utaanza mambo ya, utaingia kwa hiyo club ya aviation. Kwa hiyo utapewa exposure, utaenda uone ndege na uone vitu vyote, ile yote ambayo rubani anafaa afanye, utakuwa already unajua, you have an idea. Hata sio ya kukustua, hata ukiona ndege wewe stuka, kwa sababu wewe umeizoea.
Aha. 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 Kwa hivyo mnamwamsha hamu yule mwanafunzi.
Ndio unamweka hamu na
Naam.
Aha.
gamu.
Hebu tumlete Obara, manake hapa tutakuja kuzama kwako Bwana Dennis kutuelezea namna gani mitandao mnacheza nayo vipi kuwatafuta hawa watu, manake pia kuna masuala ya udukuzi, usalama wa data za mtu kuziweka mitandaoni. Mark, tuangalie nini jameni tunapotafuta nafasi ughaibuni haswa shule, manake Dennis ni mtaalam na yeye anasema kwamba jameni, ingieni mitandaoni mtafute UNICEF, mimi nitawapeleka mnakotaka duniani kote. Tuangalie nini ili tuwe salama mitandaoni tunapofanya mambo haya?
Na asante sana Bwana Lofty. So kwanza, katika mambo ya mtandao tunafaa kujua kuwa kuna watu wawili hapo mtandaoni.
Naam.
Kuna watu wale wenye wako na nia nzuri mtandaoni na wangependa kusaidia, kwa sababu mambo ya mtandao ni ya kusaidia.
Naam.
Lakini pia kule wale ambao hawana nia nzuri na wangependa kufanya madhara kwa wengine, wale ambao wanaenda pale pengine kutafuta mambo ya masomo ama mambo mengine kama hivyo. Na sasa cha muhimu ni kujua vile utajikinga na mambo ya mtandao.
Mhm.
Sana sana ni kwa sababu kuna yale uhalifu tofauti. Moja ni ile kuigiza ama impersonation kwa Kiingereza, kumaanisha kuwa kuna watu ambao wangependa sana kutumia yale information yako ili wajitengenezee kiumbe kingine katika mtandao, na watatumia hicho kama chombo muhimu sana ya kuwarai watu wengine ama kueneza uhalifu ya uwizi sana sana.
Mhm.
Na pia kuna wale ambao wangependa kuharibu watoto. Kuna wale ambao pia kwa kizungu wanaitwa pedophiles.
Mhm.
Hao ni watu wenye wako na shida ya kimwili ambayo inawafanya watafute watoto ndio wanajisi watoto wadogo.
Naam.
Na sasa inamaanisha kuwa hata wakati mtoto anatafuta mambo ya masomo, ni rahisi sana kwa mtoto kujiingiza katika shida mtandaoni.
Mm.
So ndio maana inafaa mtu akuwe mwangalifu sana.
Naam, Mark.
Na kwa hivyo kuna vitu, yes.
Mhm. Naam, kwa hivyo kwa mfano kama mimi nimeingia mtandaoni, ni mwanafunzi huyu amemaliza kidato cha nne, labda yuko na umri wa miaka 17, 16, 17, afanye nini? Ni ajenti yupi atajua ako sawa? Je, anafaa kwenda na mzazi wake? Maanake watoto wengi wa siku hizi wako mitandaoni kila pahali. Aangalie vitu gani ili awe salama na apate ajenti wa kweli?
So kwanza cha muhimu kwa mtoto ni Sana sana kwa mzazi, usiache mtoto mwenye hajafika umri ufaao kwa platform zingine kama Facebook ni miaka 13, platform zingine zinakubali hadi miaka 18.
Mm.
Lakini cha muhimu sana unafaa kujua kuwa wakati unaingia mtandaoni unafaa kujiepusha na vile vitu vinakaa za uhalifu ama hazikai za ukweli. Kwa mfano, na hii ni shida kubwa sana nimeona mtandaoni, wakati ambao watu wangependa kujirembesha, na kuna applications mingi, programu mingi zimewekwa pale mtandaoni, mtu anakuambia ubonyeze, alafu inakuletea uso wengine na vitu kama hivyo. Wakati unakubali kufanya mambo kama hiyo, cha muhimu unafaa kujua ni kuwa unajipea, unapatiana zile details zako, unapatiana hadi za marafiki zako, hadi za wazazi wako, hadi za kila mtu mwenye ako associated na wewe, kwa sababu pengine si wewe mwenyewe ndio unatumia hiyo simu, pengine yani mamako ni kila mtu.
Naam.
Na ndio maana vitu kama uwizi katika benki through online banking zinaenea kabisa kwa sababu ya mambo hayo. So muulize swali nzuri sana ni tutafanya nini ili tujiepushe na mambo kama haya. Cha kwanza, kile utafanya cha kwanza kama wewe ndi mtoto na unaingia kwa mtandao ni
Na.
kuwa karibu na wazazi wenye wanajua vitu kama hivyo. Kumaanisha kuwa kama umeona kitu yenye hujaizoea na hujaridhika nayo, lazima umwambie mama ama baba kuwa hiki nimekiona lakini sikielewi, tafadhali nisaidie kuielewa.
Naam. Aha. Aha.
Cha pili ni kuwa kuna zile teknolojia zimewekwa.
Kaka Mark. Naam, Bwana Mark.
Yes,
Shikilia hiyo ya pili, tutakuwa tunarudi nayo baada ya mapumziko kidogo.
nakupata.
Lazima niende madukani kuwatafutia maji wageni wangu.
Okay.
Dennis, tutakuwa tunakuja kwako manake ametaja vitu vizuri sana. Sijui kama nyinyi ndio mnacheza kama nafasi ya wazazi, maana nimeona picha nyingi ni kama kuna makongamano. Hata najua huu mwaka, huu mwezi mnaandaa kongamano jingine, utatueleza mfumo gani mnafanya, lakini tuchukue pumziko fupi kidogo, ila picha ambazo zinakujia moja kwa moja kwenye runinga yako ni makao ya ulinzi, hasa kwa wanajeshi wa ulinzi pale Karen, ambapo Rais William Ruto anahudhuria hafla hii ya kufuzu kwa wanajeshi katika vitengo mbalimbali ambao wamepitia mafunzo mbalimbali katika sekta mbalimbali kuongeza ujuzi wao, si kushika bunduki na kutumia mtutu wa bunduki peke yake kutulinda, lakini vile vile kuwa na ujuzi sampuli sampuli, ujuzi tumbi tumbi. Haya, tutachukua pumziko fupi kidogo. Nikirudi, jamini, swali nimekuuliza iwapo nahisi kuna sababu zipi za kukufanya wewe kama mzazi na wazazi wengi kuwa na msukumo wa watoto wao lazima wakasome nje, ati huko nje ndo viliko, hapa Kenya havipo. Kunani? Katika muda usio mrefu tutarejea, usiende mbali.
With 15 major trophies in 11 seasons, there is no question Manchester City is the dominant English club of the current period. The only criticism of City is being unable to grasp greatness and immortality by winning the Champions League. But having reached this season's final, greatness and immortality is now just one win away.
This Sunday on NTV.
We're kicking off this season with a thrilling episode about a giraffe translocation.
NTV Wild Talk season premiere. This Sunday at 8:30 p.m. with Smriti Vidyarthi.
Nasikia kwanza sahii sukari imepanda mpaka hata makarao haitishi chai kwa roadblock. They understand that things are thick. Maze. Sahii kwanza ukisimamishwa unasikia we kichana wapi ya nduvia wako.
So that's like 20 to 30K per hour.
Ukifanya 10 hours ni 300K. Si ndio?
Yes.
300K. Kukaa tu hivi.
Ni kazi, usidharau hiyo. Ni kazi mingi.
Oh, kazi, okay. Ni nini ngumu kwa modeling other than kukaa poa?
Ayo umeshasema. Next.
Cascadia Apartments at Two Rivers Development in Nairobi with a Madaraka offer till 30th June 2023. Price start from 9.2 million. Call us today on 0742 342 722 or text Cascadia to 22365.
Karibu tena mtazamaji, unatazama NTV Sasa, jukwaa lako Alhamisi hii, na hii leo tunaangalia nafasi za elimu na masomo hapa Kenya na kule ughaibuni. Swali ni kwa nini wazazi wengi wanatamani watoto wao, hata watoto wenyewe wanatamani kwenda kusoma nje, si bara Uropa, Asia, zungumzia hata Marekani na kwingineko kwingi. Kwa nini? Mtazamaji, hebu tujiunge sasa na kitinda mimba mwanahabari Vera Mora yuko katikati ya jiji, anazungumza na Wakenya watoe hisia zao. Wanasemaje Vera?
Na Lofty, nipo katikati mwa jiji la Nairobi kujadili mada iliyoko mezani, lakini wanasema leo elimu, kesho uongozi.
Kunradhi mtazamaji kwa mgando wa picha hiyo na hitilafu ya mitambo kutoka kwake Vera. Tutamleta punde atakaporudi ulingoni. Na Dennis, maswali kadhaa yameibuliwa pale na nikakuuliza huwa mnatumia mbinu gani mbali na makongamano ambayo mnafanya ili kwamba wanafunzi wasihisi kwamba hawajui wanaingia wapi. Maka amesema mitandao hii lazima mzazi awe, kuna vitu vya kuangaliwa. Mnafanya namna gani UNISERV?
Practically kwanza, sijui kama unakumbuka a few months ago kulikuwa na shida ya kwamba kulikuwa na agents walikuwa wanadanganya watoto kwamba mtoto amelipa, ameambiwa alipe school fees, ameambiwa afanye hivi vyote, alafu akifika airport hata hakuna ile visa.
Naam. Aha.
Hayo ni mambo ambayo yamefanyikia wanafunzi wengi sana, na ndio maana kama nilivyotangulia, cha muhimu nilimention kwamba tumekuwa for a very long time, at least miaka 20, na tuko na ofisi nyingi London, Rwanda, Uganda, Kenya. Kwa nini nakwambia vile? Tuko na ile experience kutoka kwa ile miaka yote tumekuwa tukifanya hii kazi, so we are the best. Kwa hivyo cha kwanza, in as much as mwanafunzi aingie kwa mitandao kutafuta wale agents ambao watawasaidia, wanafunzi wengi sana wetu ni wa referrals.
Naam.
Utapata wanafunzi tulipeleka, wazazi tayari wameshakuwa wazazi, tuliwapeleka shule at least 15 16 years ago. Sasa wako na watoto ambao wanataka kwenda kule nje za ng'ambo. Kwa hivyo cha muhimu sana ni mwanafunzi ukiwa pale nyumbani, yes, umekuwa excited sana, umepata opportunity, na ndio unaona wakati mwingine, sijui kama umesikia mambo ya certificates wakirudi nazo Kenya hazikubaliki.
Naam.
Haya ni mambo ambayo mzazi anafaa kuwa at the forefront kujua.
Unaenda shule ambayo labda shule hata haipo, haieleweki.
Hata haipo, ama hata unafika kweli, umefika ile nchi lakini hakuna hata ile shule, unaenda unapata ni kiosk.
Naam. Aha.
Kwa hivyo ndio maana tunaambia wanafunzi, in as much as unakuwa excited sana, umepata scholarship online na umepata imeandikwa 100% scholarship online. Ni vizuri sana kufuatilia na kuja kwa watu kama sisi kuangalia kweli ni kweli kwamba ile ina exist na kweli inaenda wapi na kusoma kufanya nini.
Aha. Aha.
And then pia ni vizuri kuangalia hata zile nchi ambazo unataka kwenda. Kama kumekuwa na msukosuko Russia miezi iliyopita. Sasa unapata tuna recommend wanafunzi hiyo isikuwe kama country moja ambao ni muhimu sana ambao wanaangalia. Waangalie zile countries ambazo ziko politically stable na mambo kama hayo. Kwa hivyo yes, mwanafunzi kuwa excited kuangalia online, lakini pia husisha mzazi na pia kuja kwa agents ambao wako trusted kama UNISERV Education ambao utaweza kusaidia na kukushikilia mkono kwenda mpaka shule ya ng'ambo. Na jambo ambalo nimesahau kumention, Lofty, ni kwamba actually hata services zetu ni free of charge.
Naam. Aha. Lakini masomo yenyewe.
Masomo yenyewe mwanafunzi analipa, mtoto atalipa masomo, lakini kule kumshika mkono kutoka kwa careers counseling kwenda kwa university application na visa application, hiyo hatukulipishi chochote.
Aha. Aha. Naam. Shikilia hapo Dennis, naambiwa kitinda mimba amerudi. Vera, mtambo wako uko sawa sasa ama ni huu mtambo ambao unashindwa kutuelekeza kule Australia, watu wa Eldoret walitaka kwenda?
Tupo sawa Lofty, ningependa kupeleka kunradhi zangu kwa watazamaji, lakini sasa tupo shwari, tutaenda nalo. Hapa nilipo ninaye mzazi ambaye ningependa kumuuliza tu kwa mapendekezo yake. Wanasema leo elimu, kesho uongozi, na ni kwa nini angependa pengine mtoto wake kusomea ughaibuni na si hapa nchini. Naam, Oyugi.
Asante sana kwa majina, naitwa Bwana Oyugi. Kitu ya kwanza ningependa kueleza nchi sababu mimi ningependa mtoto yangu akienda kusoma kule nchi ya za nje, ama nimeona vile nimeteseka katika hii 8444 ya nchi yetu ya Kenya. Kitu ya kwanza, hii masomo yao imeshikana pamoja. Mtoto akianza kusoma kule Amerika, anaanzia ile masomo amechukua, kama ni engineer, anasoma tu hiyo engineer mpaka anamaliza. Lakini hapa Kenya unapata masomo ni kama tano zimeshikanishwa pamoja.
Lakini Oyugi, pengine tu hapa sasa tuna mfumo mpya wa elimu ambao ni CBC. Hii CBC ya sasa inaangazia masuala mengi. Iwapo mwanao anataka kujifunza katika ufundi, anajifunza, si kama kitambo ya 844. Ni kusema kwamba elimu ya Kenya sasa inaimarika, lakini iweje bado mnazingatia elimu ya ughaibuni?
Kwa sababu pia unasema unapata vijana wetu hapa nchini wengi wanasoma wanapata madigrii, lakini unapata engineer amesoma engineer na tunataka kujenga barabara, tunachukua engineer kutoka nchi ya nje instead ya kuchukua engineer wetu hapa. Sasa unaona hapa inaua vijana wetu moral ya kusoma, na hata sisi wenyewe tungependa kuendelesha masomo, inatuua moral juu hata Kenya hapa tukisoma hakutapata hiyo kazi, bado wataleta watu wa nje ndio watufanyie hiyo kazi.
Yani, sasa vijana wakipata stakabadhi za ughaibuni wana ule uhakika wa kupata kazi au nafasi hapa nchini, ndio kusema.
Hapa nchini naye hawana uhakika ya kupata kazi, lakini nchi zozote, kwa sababu nchi wako na dunia iko na nchi mingi, watakuwa na nafasi ya kupata kazi katika nchi hizo zingine za ambayo hizo si nchi hii yetu, watapata nafasi na tuna hakika wataajiriwa. Lakini hii nchi yetu ya Kenya, hata ukipita, hata ukisoma namna gani, lazima utapata tilafu mwishowe kupata kazi. Ndio
Humu nchini tunaona serikali inaingia katika kule kusaidia wanafunzi haswa kulipa karo. Ughaibuni ni mtu kibinafsi au pale kupata uwezesho wa scholarship wanasema. Sasa ni ipi ambayo ungependa wewe kujihusisha nayo? Ni humu nchini ambako ni rahisi kwa sababu serikali imeweka mkono wake pale, au ukienda ughaibuni usimamie karo yote?
unaona hata hii serikali inaweka mkononi, ni bado wewe utalipa. Hata serikali ni kama deni, na ile unalipa ile ya nje unalipa masomo, unasoma unamaliza, hakuna deni unabakisha naye pale, kama ni kazi unatafuta. Lakini hapa nchini Kenya hata serikali kukulipia fee hiyo wanalipia wanafunzi wa university, bado utapata hawa wakipata kazi ama wakibarikiwa, kwanza wanaanza kulipa hizi madeni. Kitambo waanze kujitegemea, ni shida tupu itakuwa hapo mileleni.
Yeah.
Yeah.
Naam, asante sana Lofty, ni hayo tu kutoka hapa jijini Nairobi, tarudisha kwako.
Na Vera, hao ambao wamepumzika nyuma yako, jameni, hao hawana maoni. Naona sijui kama ndo wanatafuta kazi. Hebu tafuta mmoja hapo useme naye kidogo tumsikie. Sijui ni kazi wanatafuta, ni somo.
Pengine nigeuke upande huu mwingine Lofty, ambako nina kijana mmoja hapa ambaye pia angependa kwenda ughaibuni kujifunza pale. Atueleze kwa nini haswa angependa kwenda kule ughaibuni.
Mimi naitwa George Bush. Mimi kwanza hata nimeshasoma huko ughaibuni, nimesoma Macedonia Public University ambayo nimesomea diplomacy and public and foreign policy. Now, the major issue is about when you are admitted in abroad, kuna kitu inaitwa work study. You study as you work. You see, it is not 4 years that is wasted in classroom.
Work study.
You study as you work. Number two, education system ya Kenya, it is outdated. You see, most of the theories that we are taught in schools are things that the world, they are past in the last eras, last centuries. Right now, education is progressing with technology, and we need to refine the knowledge that we impart on students in school. We need to refine it so that it meets the demands of the global market. Number three, in Kenya, we have a very dysfunctional job market.
Asante.
Very dysfunctional job.
Asante sana.
Yeah, dysfunctional job market in the sense that you don't need merit or competence to be employed.
Naam.
Yeah? Cronyism and corruption will earn you a job. So in general, you better go abroad where You are trained, then you immediately unapelekwa job market pale, unapatiwa kazi.
Asante. Naomba muda kidogo unatupa kisogo, lakini huyu alivyozungumza Kiswahili kimekubali Lofty, ni nafasi tu hajapata ya kwenda ughaibuni. Kwako studio.
Lakini anasema alitoka Macedonia kule. Asante sana Vera. Yaani anasema alikwenda kusomea pale ambapo Yesu Kristo alifanya miujiza miwili kabla ya kuondoka hapa duniani. Labda nije kwako David. Amezungumzia kwamba mfumo wa Kenya ambao tunatumia wa elimu umechina, umepitwa na wakati, Wamombo akasema ume expire. Anachosema ni ukweli, maanake najua pia katika shule yako nimeona mnasema CBC ndo kipaumbele. Hivi CBC haiwezi kutatua tatizo la huyu bwana kutoka Macedonia?
CBC kwa hakika inaweza kusaidia ule mfumo mpya ambao tunachukua sasa, na lakini inategemea vile ambavyo tutaweza kuifanyisha kazi, the implementation, kwa sababu shida ya CBC si system, shida ni implementation, kwa sababu ukiangalia vile vile tumeanza, kuna mukishimukishi namna hii inaonekana tumeanza kwa shaking ground, kulegalega.
Naam. Naam. Aha. Kuregarega.
Ukiangalia particular public schools hakuna muundo msingi, hakuna infrastructure, hawana walimu.
Aha.
Na kwa hakika kama unataka system yote ifanye kazi kulingana na ule utafiti umefanywa saa hii, mambo mawili lazima ifanyike kwa elimu ya siku hizi. Moja ni kuhusu walimu, pedagogy ya walimu.
Naam.
Walimu wamefundishwa namna gani? Kwa sababu walimu ndio watafundisha watoto. Kama walimu walifundishwa yale mambo ya zamani, wataendelea mambo ya zamani. Lakini lazima tulete ule mambo mapya ambayo walimu wanaweza kuwa pedagogy yao imebadilika. Alafu kuna mambo ya teknolojia. Mambo ya teknolojia tunasema watoto wetu lazima watoke wakiwa wanajua teknolojia, because dunia ya sasa ile kompyuta ndio kalamu.
Aha.
Sio ati tunaombwa kwa sababu hata yule mama ako nyumbani ako na smartboard, ako na smartphone. So kama watoto unaendelea kufundisha ile chaki ya zamani, unaenda mambo ya zamani,
Nyi watoto wako huwakulishi chaki pale pale Merisho?
hakuna. Kwetu hakuna chaki.
Wanakula nini?
Oh, wanakula smartboard.
Aha, kuna kitu inaitwa smart board.
Siku hizi kuna smartboard.
Aha.
Unaandika na kidole.
Aha.
Unatumia kidole chako, kile kidole ulifundishwa nursery school, ile ilikuwa tunaandikwa chini nayo, siku hizi ndio walimu wanatumia kuandika kwa board.
Ukiandika mchangani.
Hiyo inaitwa kwa sababu ni smart board. Tunatumia smart board ndizo tunatumia katika shule hiyo. Na nikiongezea hapo Rofti, last week tuliona kwa gazeti waliorodhesha ma university, zile university zote katika ulimwengu. University ya kwanza ni huko Amerika, tunaijua.
Naam.
Na ukiangalia katika hizo zote universities, ya Kenya ilikuwa namba 1, ilikuwa Nairobi. Na katika ulimwengu ni namba 100, 1492. Sasa ndio unaona watu wanakimbilia kwenda huko ambayo waweze kwenda shule university, na wanasema one of the criteria ni ukitoka hiyo university, how is your employability?
Ah, alivyosema yule bwana wa Makedonia.
Eh? Yeah, ukisema umetoka MIT, ukisema umetoka inaitwa nini hii namba 1, hii the best university, MIT ilikuwa namba 2, Stanford ilikuwa namba 3.
Yeah.
Yeah, CL.
Nikisema natoka Oxford.
Okay, aha.
Ehe.
Wale wenye kukuajiri hata pengine interview imeisha, wanafikiri wewe
Aha, uulizwi maswali. Umetoka chuo kikuu cha Nairobi, twende kazi. Aha. Aha, kwako labda Kituku, umesema kwamba kama anavyozungumza kwamba mbali na chuo, unasema si kozi zote lazima ukazifanye nje. Unaweza enda fanya kozi ukija hapa hata hueleweki we ni nani. Unawashauri vipi katika shirika lenu hawa wanaotafuta ni kozi zipi za nje kwenda kufanywa na zingine waachane nazo?
Cha muhimu kwanza ningependa kuzungumza na mzazi ambaye ako nyumbani. Sio engineering, medicine na law ambazo ziko. Kwa sababu unapata kwamba wazazi wetu wamelazimisha sana. Lazima ikuwe mechanical engineering, lazima ikuwe civil engineering, lazima ikuwe law, lazima ikuwe medicine. Kuna course mingi sana ambazo mwanafunzi anaweza kutoka pale nje na akafanya. Kwa mfano, courses za wakati huu Kuna course kama biomedical science ambazo ni mzuri sana za research in medicine. Kwa mfano tumekuwa wagonjwa wengi kutoka Kenya wanaenda nje za nchi kupata matibabu. Kwa nini? Hakuna zile facilities kwa hospitali. Course gani hiyo? Biomedical engineering. Unaangalia kuna ile biotechnology, mambo ya production ya chakula. Kwa hivyo mwanafunzi uko pale nyumbani, angalia sana, kuna course nyingi sana za IT ambazo zimetokea ambazo unaweza kujisaidia nazo. Mambo ya cyber security, mambo ya artificial intelligence, internet of things, biomedical science. Hizo ni courses, ni among the courses zinazoambia mwanafunzi sasa hivi aende kuangalia. Kwa hivyo tu usikuwe stuck na ile kujua kwamba course ambayo inaweza fanya usaidike ni medicine.
Naam.
Kuna course alternatives za medicine ambazo bado unaweza fanya alafu usaidike.
Aha.
Naam.
Na sijui kama Mark bado tuko naye Obar ambaye ni mtaalamu wetu wa mitandao. Mwelekezi wangu bado tuko naye mtandaoni? Naam, Mark, yes. Naam, Mark, yamezungumzwa mengi hapa lakini nimekukatiza katika hoja yako ya pili ambayo ulikuwa unasema ni muhimu sana kuangalia. Manake Kituku anazungumza yake, lakini huyu ni mwana mitandao na anajua mbali na makongamano pia kuna ambao wanajisajili mitandaoni kweli. Hoja yako ya pili ilikuwa ipi Mark, ambayo lazima tuiangalie tusianguke mikononi mwa walaghai?
Yeah, sasa na hoja ya pili ni kuwa ukiwa ni wewe ni mtoto mchanga mwenye hujakuwa na uzoefu wa mtandao, inafaa huwe unaangalia sana sana kwa makini kile ambacho unachapisha pale mtandaoni. Sana sana usiweke kile kinachoitwa personal details. So personal details kwa sababu for example kuna for example Facebook inakukubalia uweke details kama nachapisha hili kutoka hapa Nairobi ama kutoka Nairobi Westlands ama Westlands niko katika hiki apartment and all that. Ni kwa sababu wakati umeweka hiyo hapo nje, then kuna walaghai wengine ambao watakuja wachukue hiyo detail, alafu wanaweza, kuna vitu mingi sana zinaweza fanywa sana sana katika kile hiki kinachoitwa social engineering. So social engineering inatumia kile ambacho wanajua kukuhusu ili wakukuibie ama wakukufanyie madhara kama hacking, kama kuiba details za benki na vitu kama hivyo. Na cha tatu ningependa kusema kuwa kama mzazi unafaa kujua kuwa kuna teknolojia mingi siku hizi ambazo unaweza tumia kutrack kila kitu ambacho mtoto wako anafanya katika simu ama kwa internet, hata kama ni wifi ya nyumbani, ili wakati wowote wakiwa katika huo internet, then unaweza ona kile ambacho kinaendelea na unaweza control, unaweza dhibiti. Pengine kama ni kitu ambacho ungependa waangalie, unaweza dhibiti, kwa sababu kuna watu wengi sana wameharibu maisha yao kwa sababu ya exposure kwa vile vitu ambavyo vingeharibu maisha yao. Kama siku hizi tuko na vitu kama pornography, tuko na tabia zisizo nzuri, na hizi tabia zote zinatokana na kukua exposed ama kujua vitu ambavyo vingekuathiri, lakini hujajua, hujajielewa vizuri kama mtoto vile unaweza jikinga kutoka kwa hizo vitu. So ni muhimu kwa mzazi kujua kuwa kuna teknolojia ambazo zitasaidia kutrack, kuona na hata kuprevent ama kuensure kuwa mtoto wako hatajihusisha na vitu kama hivyo. So ni muhimu sana mzazi akae akijua vile ambavyo watawasaidia watoto wao. Na ya mwisho ni kuwa lazima ukue kama mzazi, ukue unakuwa role model kwa mtoto wako. So sana sana watoto siku hizi wako mtandaoni na wanafanya tabia mingi sana huko mtandaoni, kwa sababu wanajua kuwa wazazi wao si role model wao kwa njia ya mtandao. Lakini siku hizi kama wewe ni mzazi na uko pale mtandaoni, then mtoto wako hata akiweka jina lingine kujifanya si mtu mwingine, lakini bado atajua kuwa kuna vitu ambavyo hafai kufanya. So kuwa role model kwa mtoto wako katika mambo ya teknolojia, Na we mzazi, kama mzazi unafaa kuwa unaelewa kabla mtoto aende huko ndani ni nini iko huko, kwa sababu internet ama mambo ya kidijitali yenyewe kuna shida mingi sana ambazo serikali yenyewe haiwezi kutatua. Lazima uchukue jukumu kama binadamu wenyewe, na lazima hata pale nyumbani lazima umfundishe mtoto kuwa kuna vitu hivi na hivi na hivi katika mtandaoni, na unafaa kujiepusha na vitu kama hizo. So mazungumzo kama hayo ni muhimu sana.
Naam, asante sana Mark kwa hoja swafi kabisa hizo ambazo umedondoa pale. Nafikiri katika hali ya kumalizia kwa sababu ya muda, Bwana David, tumezungumzia mengi kama alivyotaja ambayo tutatoka hapa Kenya tuingie mitandaoni tujipate kule nje, lakini kumalizia ni swala la CBC ambalo umegusia, na wengi sana wanasema kwamba haya mambo ya CBC yako katika makaratasi na katika mazungumzo, lakini pale nyanjani mambo ni tofauti. Kwa mfano, unapata shule nyingi nchini Kenya hazina hata viwanja, kwa hivyo hatuwezi kumtengeneza mtoto awe akitoka pale ni mchezaji mpira atakuwa anaingia viwango vya kimataifa. Viwanja vingi katika shule nyingi nchini Kenya milima na mabonde, nyasi zinapandwa zimemea upande mmoja, kwingine hakuna. Ukitaka kufunga mabao mengi unachagua goalkeeper wako au upande fulani, mpira uteremke kwenda kufunga. Yaani viwango viko chini. Tulainishe namna gani, tunafaa kuwa namna gani ili tuwe na urari sawa na nchi na shule za ughaibuni
Kwa hakika itafaa serikali iweze
kuwekeza?
kuwekeza katika hayo mambo ya CBC kabisa, kwa sababu kwa sasa viwango viko chini kama vile unasema, na katika hasa kwa shule zetu za public schools unaona ziko chini kabisa.
Naam.
Na lakini wale ambao wanaweza kujimudu, ukiingia shule kama Merisho, nataka kuhakikishia kwamba huko unapata karibu kile chochote ambao ungetaka mtoto angetaka kupata. Kama hizo uwanja unasema tuko nazo nzuri, tuko na music mzuri mzuri, tuko na nini, I mean, kama hiyo mtambo ya teknolojia tuko nazo. Na kwa hivyo serikali lazima itie bidii kabisa ili kulete level ya CBC ikuje pale inafaa. Ukienda huko nje, ukienda shule, ukienda nchi kama Finland ambapo CBC pengine ilitoka, unakuta walimu katika darasa, unakuta ni walimu wawili na watoto ni 23.
Naam.
Mimi nimekuwa hapo karibu wiki mbili huko Finland, na unaangalia watoto, I mean, darasa ya watoto 23 wako na walimu wawili. Mwalimu yule mmoja na ukimaliza kufundisha, yule mwalimu mwingine wanaketi na yeye wanaangalia, wanaona rof, kulingana na vile umeona Lofty anaweza kwenda pande gani, huyu anaweza kwenda pande gani.
Naam. Aha. Naam.
Lakini Kenya watoto darasa moja ni watoto
100, mwalimu mmoja.
mwalimu mmoja.
Mwisho kabisa, Dennis, tukifunga labda mpango wenu ambao mko nao kwa sasa kuweza kuyatekeleza haya yote kupitia shirika lenu ni lipi? Najua kuna mpango umepanga kongamano wakati fulani.
Naam. Naam.
Hamasisho lenu ni lipi kwa watu ambao wanatamani labda kwenda kusomea nje?
Lofty, najua wanafunzi wengi wanatafuta scholarships.
Naam.
Kwa hivyo Saturday tutakuwa pale Sarit Center, tutakuwa na Turkish and North Cyprus universities ambazo zitakuwa zikipeana between 25% to 100% tuition scholarships. Sio full scholarships, lakini ni scholarships ambazo ni za towards tuition fees ama towards masomo. Kwa hivyo wanafunzi wote ama wazazi wote ambao wako nyumbani, whether ulimaliza KCSE last year, ulimaliza KCSE 5 years ago, unaweza kuja pale. Kama unatafuta masters programs, unatafuta PhD programs, ziko pale. Kama pia umeajiriwa, unatafuti kazi, utafuti kwenda ng'ambo, lakini unataka kusoma masomo ya ng'ambo, tuko na ile tunaita distance study ama online studies ambazo pia unaweza kutucontact, alafu tunaweza kusaidia na mambo ya application na usomee huku bila kwenda hata kule ng'ambo. Lakini cha muhimu, Saturday tukuje Sarit Center, kutakuwa na universities pale zinapeana scholarship.
Aha.
Naam.
Naam, asante sana jamani kwa kuweza kushiriki katika mdahalo wetu huu. Namuona Juliet Kadzo Mranja kutoka Kilifi anasema mabwenyenye ndo hupeleka watoto wao nje Lofty. Imekuwa ovyo sana mfumo wetu wa elimu hapa nchini Kenya, kwa hivyo ni afadhali wanaokwenda nje, ila wengi sisi walala hoi twatamani kwenda huko ng'ambo, ila hatuwezi maana hatuna uwezo. Haya jamani, mimi naitwa Lofty Matambo, asante sana Dennis Kituku, afisa wa usajili UNISERV, David Kariuki ambaye ni mkuu wa shule ya Merisho kule Kajiado, na Obar Mark ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mitandao. Kwenye dakika 2, 3, 4, 5, 6 zijazo na kwea juu la jukwaa la NTV ya Dhuhuri kukupasha taarifa za hapa na pale. Usiondoke, endelea kutazama NTV. Asante.